Russian Ministry of Defense reported over 70 Ukrainian drones were intercepted as they attacked 7 Russian regions overnight.
Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Tukizidi kuangazia mzozo unaozidi kupamba moto kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Leo mapema Jumatatu, Ukraine imezindua mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo mbalimbali kote nchini Urusi. Ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze za Ukraine zimegonga majengo ya makazi ya Gorofa katika mkoa wa Saratov ulioko ndani kabisa ya eneo la Urusi. Kulingana na gavana wa eneo hilo Roman Busargin, alisema kwamba leo mapema Jumatatu walinzi wa anga walijibu mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine, lakini vipande vya drone vilivyoanguka viligonga nyumba katika miji ya Saratov pamoja na Engels. Video iliyotumwa kwenye mtandao wa Telegram inaonyesha wakati ndege isiyokuwa na rubani ilipogonga jengo la ghorofa 34 huko Saratov, jiji ambalo lina idadi ya watu 950,000 magharibi mwa Urusi. Watu wanne walijeruhiwa akiwemo mwanamke ambaye bado yuko katika hali mbaya, liliripoti shirika la habari la RIA la Urusi likinukuu idara ya afya ya mkoa huo. Ndege nyingine ya UAVs ilianguka kwenye jengo la Gorofa huko katika mji wa Engels na mabaki yake kuharibu magari yaliyokuwa yameegeshwa. Ndege zisizokuwa na rubani pia zimedunguliwa katika eneo la Bryansk, Gavana Alexander Bogomaz alisema. Nayo wizara ya ulinzi ya Urusi ilitoa taarifa ikisema kwamba ndege zisizokuwa na rubani takriban 20 zilinaswa usiku kucha kuamkia leo, zikiwemo 9 katika mkoa wa Saratov. Mnamo Agosti 6, Ukraine ilianzisha uvamizi katika mkoa wa Kursk wa Urusi na kuvishambulia vijiji vingi ikiwemo mji wa Sudzha, mji wa mpakani wenye wakazi wapatao 5,000 kabla ya mapigano. Takribani raia 31 waliuawa na wengine zaidi ya 140 walijeruhiwa wakati wa uvamizi wa Ukraine kulingana na maafisa wa Urusi. Mapigano makali bado yanaendelea huko Kursk, huku Moscow ikituma vikosi vya ziada kuwatimua wavamizi hao wa Ukraine. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kwenye uwanja wa mapambano, Ukraine imeitaka Belarus kuondoa jeshi lake kwenye mpaka na nchi hiyo. Belarus imekusanya idadi kubwa ya wanajeshi kwenye mpaka wake na Ukraine, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ilisema hapo jana Jumapili, ikionya Minsk dhidi ya kufanya kile ilichokiita makosa ya kutisha. Ikinukuu ripoti za kijasusi, wizara hiyo ilisema kwamba vikosi vya wanajeshi vya Belarus vimekusanya idadi kubwa ya wanajeshi pamoja na vikosi vya mizinga katika mkoa wa Gomel kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi. Pia kumeripotiwa kuwepo kwa mamluki wa PMC wa zamani wa Wagner, wizara hiyo ilisema katika taarifa kwenye tovuti yake. Wizara hiyo iliendelea kusema kuwa kufanya mazoezi karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Chernobyl kunatishia usalama wa kitaifa wa Ukraine pamoja na usalama wa kimataifa kwa ujumla. Wizara hiyo iliionya Minsk kutofanya kile ilichokiita makosa ya kusikitisha na kuitaka nchi hiyo jirani kuacha vitendo visivyo vya kirafiki na kuondoa vikosi hivyo mbali kabisa na mpaka wa jimbo la Ukraine hadi umbali mkubwa kuliko safu ya kurusha mifumo ya Belarus. Ukraine haijawahi kuchukua na haitachukua hatua zozote zisizo za kirafiki dhidi ya watu wa Belarus, wizara hiyo ilisema, ikisisitiza kwamba Ukraine inahifadhi haki ya kujilinda iwapo kutatokea shambulio. Kwa upande wake, rais wa Belarus Alexander Lukashenko hapo awali aliishutumu Kiev kwa mkusanyiko hatari wa kijeshi, akidai kwamba Kiev ilikuwa imekusanya zaidi ya wanajeshi 120,000 kwenye mpaka wake wa kaskazini. Baada ya kuona sera yao ya fujo, tumepeleka wanajeshi wetu katika maeneo fulani karibu na mpaka wetu, Lukashenko alisema katika mahojiano na shirika la utangazaji la Urusi, akisema kwamba nililazimika kupeleka karibu theluthi moja ya jeshi la Belarus ili kuimarisha vikosi vilivyokuwepo. Lukashenko aliongeza kuwa wanajeshi wa Belarus wako tayari kuilinda Belarus iwapo vita vitazuka.
Mapema mwezi Agosti, Lukashenko alisema kuwa vikosi vya ulinzi wa anga vya Belarus viliangusha ndege zisizokuwa na rubani ambazo zilirushwa nchini Ukraine na kukiuka anga ya Belarus. Minsk imezitaka Urusi pamoja na Ukraine kurejea kwenye meza ya mazungumzo na kuonya kwamba kuendelea kwa mapigano kunaweza kusababisha kuongezeka kwa mvutano ambako kutasababisha uharibifu mkubwa wa Ukraine. Belarus ina mkataba wa ulinzi na Urusi na silaha za nyuklia za Urusi zimekuwa kwenye eneo lake. Ukraine ilizindua uvamizi katika mkoa wa Kursk wa Urusi mnamo Agosti 6 ikidai kwamba ilikuwa na nia ya kuanzisha eneo la buffer zone katika ardhi ya Urusi. Moscow ilijibu kwa kupeleka vikosi vya ziada kuwatimua wavamizi hao na kuandaa uondoaji wa raia kutoka maeneo yaliyoathiriwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin alilifahamisha shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA kwamba Ukraine ilijaribu kushambulia kinu cha nguvu za nyuklia cha Kursk. Tutaendelea kukupasha zaidi kuhusiana na mzozo huu unaozidi kupamba moto kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri sehemu tofauti tofauti kote duniani.
Russian Ministry of Defense reported over 70 Ukrainian drones were intercepted as they attacked 7 Russian regions overnight.
During the past night, during an attempt by the Kiev regime to carry out a terrorist attack using unmanned aerial vehicles on objects of the territory of the Russian Federation, 36 aircraft type UAVs over Rostov, 8 over Kursk, 9 over Belgorod, 17 over Oryol, 2 over the Ryazan region, 1 UAV over the Voronezh region and the Azov Sea were intercepted and destroyed by air defense on duty by the sea and in the Krasnodar region.
The Ministry of Defense stated that the Russian air defense forces have destroyed 75 Ukrainian drones in the Russian territory. Now, Ukrainian armed forces have carried out a massive attack within the Russian Federation, and especially the region of Rostov, who has seen 55 Ukrainian UAVs. Now, that is considered one of the most massive attacks that has happened in recent months. Warehouses were damaged, but no casualties have been reported. Ukrainian UAVs also hit the Oryol region. Two of them hit residential buildings. The damage on residential building as well as infrastructure is done. So let's take a look at the footage from that situation.
Говорят, сюда летит на Болховский.
Даже еще летит.
Еще, да, еще летит на Болховский. Все.
Вон он!
О! Летит. Уезжайте.
In the Kursk region, air defense continued to operate and 8 Ukrainian UAVs were shut down. Now, on top of that, in the Belgorod region, an oil depot was hit. Now, the fire was extinguished very quickly. The UAV alert regime was also introduced in a number of regions in the country, including Voronezh. Now, this attack comes amid Ukraine's heavy losses on the ground, and according to the Ministry of Defense, from July 27 to August 2nd of this year alone, the Russian armed forces have carried out group strikes with high-precision weapons, which have hit the military-industrial complex of Ukraine that carried out production and repair of armored vehicles, as well as storage areas for UAVs, ammunition depots, aviation weapons, missiles and artillery, as well as temporary deployment points for units from the Ukrainian armed forces, as well as the foreign mercenaries were hit. During the week, 43 attacks were repelled by Russia. And according to the Ministry of Defense, Ukraine has lost over 2,600 troops, as well as tanks, armored vehicles, and artillery. Now, we also know that Russian artillery continues to destroy U.S.-made Abrams tanks, as well as German-made Leopard tanks, and the F-16 jets that the West was so eager to deliver to Ukraine. It seems that those wouldn't be much help on the ground either, and that is according to the Kremlin spokesman Dmitry Peskov. And with Ukraine's major losses on the ground, mass mobilization in the country continues, and that is despite the massive help that the country gets from its Western allies.